Naam, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana Mwijaku na Juma Lokole walikuwa katika ugomvi mzito kutokana na kwamba Mwijaku aliamua kuropoka na kumsema vibaya Diamond, lakini leo ni kwamba baada ya situation ambayo imetokea kule Kenya ni kwamba wameungana, yani Mwijaku na Juma Lokole wameungana kwa ajili ya kuweka mambo sawa kuhusiana na fujo ambazo amezifanya WILLY POUL wakati Diamond anataka kupanda stejini kwa ajili ya kuperform. Nadhani utakuwa unaelewa situation ambayo imetokea jana, tumeshaizungumza sana hapa Trend TV. Kwa hiyo obviously utakuwa unajua nini ambacho kili happen. So Juma Lokole pamoja na Mwijaku wameamua wazungumze ili swala mwanzo mwisho kuhusiana na kitu cha ajabu cha kijinga ambacho msanii huyu wa Kenya amekifanya na kusababisha gharama kubwa ambazo amelipwa Diamond na waandaaji wa show hiyo kupotea. Yaani huyu jamaa yeye ameikosti kampuni ambayo ilikuwa imeandaa show hii kwa ajili ya Diamond kuweza kuperform. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba amewanyima burudani mashabiki wa Kenya ambao wamelipia pesa nyingi kwa lengo tu la kwenda kuona show ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond haja perform tena, it means kwamba pesa ambazo walikuwa wamelipia watu zimekwenda na maji. Wamewaona tu wasanii wao wa kawaida na wasanii wawili kutoka Tanzania, Zuchu na Rayvanny, lakini wengine ni wasanii wa pale pale Kenya ambao kila siku huaga wanapishana nao mtaani. Kwa hiyo walikuwa wengi sana, walikuwa na shauku ya kumuona Diamond, na ndio maana Diamond alipofika tu Kenya ilikuwa ni moment very exciting. Tuliona media zilivyojitokeza, tuliona shows, interviews ambazo amezifanya in almost every big mainstream media. Tumemwona Diamond pia akiwa anafanya interview, lengo ni kuhype hiyo show. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Juma Lokole bwana ameyazungumza ya kwake na Mwijaku pia amezungumza ya kwake kuhusiana na kitendo ambacho WILLY POUL amekifanya kuvuruga show na Diamond kutokupanda jukwaani. Umeona bwana, eh? So hapa nataka umsikilize kwanza Juma Lokole.
WILLY POUL ni tuseme ni mshamba, msanii mshamba. Ni msanii ambaye alikuwa anatafuta kiki siku nyingi kupitia Diamond, na shida yake kubwa ni blogger hizi za Tanzania zimuandike kama hivi, wambea wamuandike kama hivi. Sasa hivi amekaa amefurahia. Niwaombe waandaaji wa show, naomba mumshtaki WILLY POUL arudishe pesa, kwa sababu mmetumia gharama nyingi kumleta Diamond nchini Kenya, na yeye ameharibu kwa sababu ya drama zake. Nyinyi ndio mnapanga ratiba, sio Diamond ndio anapanga ratiba. Mmepanga ratiba nyinyi kutokana kwa vile iko mlichokiona. Diamond ana haki ya kususa show kwa sababu ya usalama wake. WILLY POUL inavyoonekana amewaandaa watu ili kumfanyia vurugu Diamond kwa sababu ya drama zake. Sawa, alikuwa na haki, mnamwachaje huyu mtu? Alafu kaandaa watu. Umeona pale Rayvanny alivyokuwa na perform? Yaani wale watu wanataja watu wengine, wanamtaja sijui yeye WILLY POUL, sijui wanamtaja sijui Sebo Sebo vitu gani, ili mradi tu kumvunja moyo. Sasa hii iwe fundisho kwa wasanii wote wa Tanzania. Mnapoitwa kufanya kazi huko Kenya, Kenya wenyewe hawajiwezi. Haya, Kenya wana msanii gani? Huyo WILLY POUL wenyewe asilimia nyingi ya nyimbo zake anategemea korabo za Watanzania. Anapokuja kuomba korabo, mtozeni hela nyingi ama mkatalieni, alafu tuone atafika wapi. Yeye mwenyewe hajiwezi kwenye nyimbo zake bila Watanzania. So mimi nawaomba waandaaji wa show wamshtaki arudishe pesa zote ambazo mmemgharamia Diamond kumtoa Tanzania kumpeleka Kenya. Ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu ya kiki zake za kipumbavu, anapenda drama sana. Sasa iwe fundisho kwa mwingine yoyote, sio huyo WILLY POUL. Mimi nawaomba waandaaji wa show wamshtaki arudishe pesa. Kenya wenyewe hawajiwezi. Haya, Kenya wana msanii gani? Huyo WILLY POUL wenyewe asilimia nyingi ya nyimbo zake anategemea korabo za Watanzania. Anapokuja kuomba korabo, mtozeni hela nyingi ama mkatalieni, alafu tuone atafika wapi. Yeye mwenyewe hajiwezi kwenye nyimbo zake bila Watanzania. So mimi nawaomba waandaaji wa show wamshtaki arudishe pesa zote ambazo mmemgharamia Diamond kumtoa Tanzania kumpeleka Kenya. Ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu ya kiki zake za kipumbavu, anapenda drama sana. Sasa iwe fundisho kwa mwingine yoyote, sio huyo WILLY POUL.
Yeah.
So hicho ndicho alichokizungumza Juma Lokole, lakini ukiachana na Juma pia vile vile Mwijaku naye ameungana na Juma Lokole, amezungumza kuhusiana na situation jinsi ilivyo. Nataka hapa pia umsikilize Mwijaku alichokisema.
Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani si inabidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungeposti vitu vingine kabisa. Tunavyopost, maanake kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambie ni Watanzania tujifunze kukaa kimya wakati mwingine, tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini inapokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike, umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka nakuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza huyo hapo, si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku ameweka kitu kimoja very clear. Yaani leo kiukweli kila page ambayo unapita ilikuwa inazungumzia situation hiyo hiyo kumhusu Willy Paul. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wabongo wameamua wamekuwa kama mazumbukuku, wameanza kumpa airtime mtu ambaye anachafua brand ya msanii mkubwa Afrika Mashariki kutokea Tanzania. Umeona? Kwa kitendo cha wabongo kuanza kuposti kumzungumzia huyu jamaa ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba tunampa kiki na hiki ndo kitu ambacho alichokuwa anakitegemea. Umeona? So hiyo ndio sababu ambayo inapelekea kwamba Willy Paul anafanya vitu kama hivi. It means kwamba next time anaweza tena akafanya tena jambo jingine ili mradi tu apate opportunity ya kutrendi kwa mara nyingine tena. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wabongo tabia ya kuanza kumposti na nini na nini ni vitu ambavyo vinaonyesha wazi kwamba wanampa kiki kwa mujibu wa Mwijaku alivyozungumza. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.